Ndo amepotea kidogo, na sisi hatujui alikuwa wapi, lakini tunauliza Mr. Speaker, uchukua ODM upee Oparanya. Kwanza Kakamega County iko mchanganyiko, kitu ya kwanza hawajai kuwa stable, watakaa kwa chama gani?
Ai bwana.
Mara UDA, mara ANC, mara Bukijani, mara sijui nini.
Bwana, Kakamega County, order, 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 Nuru. Nuru, order, order, order. Nuru, order, wewe.
Mimi niko sawa bwana,
Wewe, Kakamega County iko na eneo bunge ngapi? Tusidanganyane.
Constituency 12.
12. ODM iko na 9.
Ah, nane, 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 nane.
Hiyo ni mchanganyiko. 9. 9. ODM ni 9. Usidanganye hapa watu bwana.
Sasa mimi wewe unajua Kakamega kuniliko nane, nane.
Wewe najua kuliko wewe. Sasa kudanganya hapa watu. Huyo ni wa Busia. Hiyo ni kudanganya wewe.
ODM iko na wabunge nane.
ODM iko na 9.
Bwana, bwana, wewe Mr.
Hiyo ni mchanganyiko hiyo. Order, order, order.
Speaker, mimi nataka nikwambie ODM iko na wabunge nane Kakamega County, na ukitaka na kuhesabia out of 12 usiseme tisa.
Hautadanganya hapa watu. Oh, kuna swali. Out of 12. Hiyo ni mchanganyiko. Na Mombasa iko na ngapi? Wacha kudanganya hapa watu.
Order.
Order, order. Kuna swali hapo kando.
Swali. Bwana, mkataa mkubali, hata ni njoo wataenda na hii kitu.
Bwana Oparanya ali make sure Kakamega ni ODM.
Eh, niulize,
Order, uliza swali.
unataka kunipiga ama unauliza swali?
Kuja wewe mzee.
Ni vita ama ni swali? Eh? Tena bunduki. Ni vita ama ni swali?
Okanga, unadanganya watu.
Uliza swali, unachangia ama unauliza swali?
Nina changi na kuuliza swali.
Eh, uliza, nitakujibu.
Wewe unasema Oparanya hawezi ongea mbele ya watu.
I'm here because of you.
Kama angeongea mbele ya watu, angeongoza miaka 2, angeongea wacha kwanza nimalize kwanza.
Aenda ukae chini. Aenda.
Acha malize.
Kama Oparanya angekuwa mwoga, angeongoza Kakamega County kwa tamu 2.
Sawa.
Hiyo ni swali ya kwanza. Unasema alafu unasema ODM Kakamega iko chini na Oparanya ndiye anafanya Kakamega ule wakati mwingine wakapigia Raila kura mingi.
Nataka moja tu. Wewe hujui.
Eleza juu ya hiyo.
Wewe mimi nakueleza na kujibu na kujibu na kujibu.
Eleza juu ya hiyo. Nakuuliza. Uliza.
Mahali tunapea Oparanya angekuwa na kontroli, tuongee ukweli. Oparanya angekuwa na kontroli, ODM Kakamega County ningekuwa namba 1 Kenya mzima. Yeye ndio party leader ODM Kakamega. Namba 1 Kenya mzima kwa registration ya ODM ni Busia. Ni Busia. Oparanya ni party wa ODM. Kwake angekuwa amesafisha, anaongoza. Mombasa ni namba ngapi?
Etoko kama kufanya nini?
Mombasa namba ngapi? Mombasa namba ngapi?
Bwana.
Mombasa namba ngapi?
Order, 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 order.
Mr. Speaker, Mombasa namba 5. Joho ndio namba 2 kuwa party leader wa ODM. Nani ako juu ya mwingine?
Bwana, Mombasa iko na eneo bunge ngapi?
Bwana wewe wachana kusema mambo ya maeneo bunge bwana.
Wacha kudanganya hapa watu wewe. Wewe unadanganywa hapa bwana.
Wacha.
Wacha kusema hapa bwana.
Wacha nimalizie.
Ai, Mombasa iko na eneo bunge ngapi?
Wacha nimalizie. Haya.
Bwana wewe.
Swali ya pili.
Wewe, order, order.
Swali ya pili.
Wewe, eneo bunge 5.
Spika, huwezi changia. Wewe nyamaza.
Ndio mnapiga darasa. Bwana, wacha order, order.
Nyamaza bwana. Nyamaza. Nyamaza. Swali ya pili.
Wewe tulia hapo wewe.
Swali ya pili. Mzee ameniuliza ati Oparanya angekuwa muoga angeongoza Kakamega tamu mbili. Oparanya yule mtu amemsaidia kusema ukweli, akaongoza Kakamega tamu mbili ni Mheshimiwa Raila Amolo Odinga.
The same same na Joe.
Unasikia?
The same same na Joe.
Hatujakataa. Haya,
Order, order.
mada ingine namalizia, spika, mkipiga kelele nitakaa. Namalizia, nataka niambie Didmus Barasa na.
Na nataka kumshukuru Ruto sana kwa kuleta pasta. Unajua, mara mingi kama uko na mashetani ni vizuri kukimbilia Mungu. Mara mingi kama mambo yako hayafanyiki, kila kitu unajaribu inaanguka, inakataa, huenda ikawa uko na mapepo, ni vizuri kumkaribia Mungu. Na mara mingi kama wewe uko na laana ya uongo na laana ya fujo, unaenda wapi bana? Si unaenda kwa Mungu. Kwa hivyo Ruto kenye alifanya, mi naweza sema ni vizuri sana, kwa sababu ule jamaa venye tumemuona hakuangi normal, hakuangi sawa. Kwa hivyo that was a very very good move, and the next move to expect from the president, mambo ikienda mbaya, ni the other move The other moves that presidents kama yeye huwa anafanya ni kuresign kama mambo imekuwa ngumu. Alafu mimi tena nashangaa Charlene Ruto, hata sishangai ati una bwana, kwa sababu hauna bwana, kwa sababu baba yako ni kisirani. Hata mimi siwezi taka kukua son-in-law wa baba yako, na venye kichwa yangu ni ngumu, venye kichwa yangu ni ngumu, siwezi tamani kukua son-in-law wa baba yako. Baba yako ni muongo, baba yako is just everything negative. Alafu shida yako, shauri yako. Sasa hakuna mtu anataka kuoa kwa sababu ya baba yako tena. Baba yako sasa amepandisha kila kitu. Sasa unaoa, bibi anakuja kukukula. Bibi anakuja kukula spams ama bibi anakuja kukula nini? Eh? Sasa ng'ombe ana tax, mbuzi ana tax, chiwawa ana tax. Sasa hata hiyo mahari hata mahari ana ruracio imekuwa very expensive. Kwa hivyo ni baba yako, shida iko nyumbani hapo kwenyu. Na mnaenda kusumbua mtu kutoka Amerika kuja hapa ati akuja aombe upate bwana, na shida iko nyumbani. Charity begins at home. Bwana ndo kisirani kwa hiyo nyumba bwana. Hakuna mtu atakutaka, pengine wewe uende nini, uende utafute bwana Nigeria. Ule mwingine ako na sister mwingine aliolewa Nigeria ama ni nini? Si Ruto ako na son in law Nigeria? Huyo msichana anaitwa nani? Hapa Mkenya mimi sioni mwenye atakuoa. Wewe enda tu nchi nyingine kama Nigeria. Alafu reason nyingine pia yenye una bwana ni Wakale watakangi wasichana Wakale waolewe nje na kabila zingine, hata majirani wa Wakalenjin. Unajua kungekuwa na intermarriage mingi sana. Kuna Wakisii pale majirani, kuna Waluya, kuna Wajaluo, lakini Wakale hawakubali wasichana wao kuolewa nje. Ama hapa kuna mtu hapa ameshawahi kula Mkale?
Eh.
Kuna mtu ashawahi kula Mkale?
Eh. Mimi tu.
Kama umekula Mkale, huenda hata wewe ni Mkale. Unaona hata mtoto, hata bibi ya Kiptum ule mwingine anaitwa Awor amenyang'anywa, amenyimwa haki zake kwa sababu yeye ni Mjaluo. Walimkataza, angekubali aolewe na Mjaluo. Kila Mkale anataka kuolewa na KDF. KDF na KDF wote ni Wakalenjin. Kwa hivyo your options are so limited, nani Charlene Ruto. Unaona, shida bado ni kwenyu, shida sio kwetu. Alafu mi nashangaa tena, ama tuseme hivi Charlene Ruto, sababu nani anaitwa baba yako anataka sana nilo kichwa ngumu sana. Na mimi hii Kenya nikiangalia kama kuna vijana vichwa ngumu wanapatikana tu hapa Jacaranda. Kwa hivyo kama ni lazima uolewe, kuja hapa Jacaranda, I'm very sure utapata mtu mmoja wa kukuoa. Mimi naye nimeoa, nani hajaoa hapa? I'm very sure utakosa mtu. Na hata Kimbikimbi amekutamani sana. Kimbikimbi mwaka mzima amekuwa akikufuata, eh? Nani hajaoa? Huyu wewe uta nini wewe? Utaoa Charlene Ruto, nasikia hujaoa.
Nani?
Charlene Ruto.
Labda akuwe bibi wa pili.
Oh, uko na bibi wa kwanza? Haya, Charlene Ruto. Charlene Ruto kimbikimbi kwa huu ni usiku wa manane. Usiku wa manane ameshaoa lakini ako na nafasi. Kwa hivyo ukitaka kuolewa kukuwa bibi wa pili, wewe kuja. Na ako na miaka ngapi wewe Charlene Ruto kwanza? Si hata anazeeka bana. Very soon utakuwa pengine third wife ama fifth wife. Pastors, mimi nashangaa pastor unakujaje? Hadi unaambia pastor.